Msiwaache wale wadogo, kwa sababu wale wadogo ndio wanawaombea nyie huko mbele mnakoenda. Ukimsaidia mtu akakwambia Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuepushe mabaya, ujue tayari umetengeneza fence nene sana. Yaani vita vyovyote vitakavyoinuka maishani mwako, Mungu anaangalia maelfu ya watu walio nyuma yake. Angalieni yule mtu kwenye Biblia, yule akida. Yule akida aliwajengea watu kanisa. Lakini mfanyakazi wake alipoumwa, yeye hakuongea kitu. Maana hakujua hata afanyeje. Alisikia habari za Yesu, lakini akaona mimi sistahili hata kuongea na Yesu. Japo anaponya, lakini sistahili. Ila watu wake wale aliowajengea nini? Kanisa, ndio walinyanyua mabango. Wamesimama barabarani, wanajua njia Yesu atakayopitia. Anapokuja wanaanza kumwambia, kuna huyu bwana anastahili wewe umponyee mfanyakazi wake. Anastahili wewe umponye mfanyakazi wake. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea kanisa. Unaona sasa? Wema unalipa. Wema unalipa. Usijaribu kuwa na maadui kila sehemu. Kila sehemu maadui. Watu wanaona unakula peke yako tu, unakula peke yako, kila mtu amekasirika, kila mtu anakunjia uso, kila unapopita mwingine anakufanyia mwingine anasema si afadhali ikafe kule huo. Bora agongwe na gari afe. Sasa hayo sio maombi mazuri. Hizo ndio tunaitaga hizo, tukiwafungua tunaita nuksi, mikosi, laana, balaa, ndio hivyo vitu. Hivyo unaweza kuviondoa. Na kama unasema mimi mpaka nipate milioni 100 ndo nianze kusupport watu, forget it, haitakaa itokee. Usipokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu hawezi kukuamini katika makubwa. Anza na 100,000. Umepata laki, hebu jaribu kumsupport mtu mwenye shida ya 5,000. Ukifaulu, ina maana umejijengea uaminifu kwa Mungu kwamba huyu nikimpa 500,000 atafanya nini? Anakuta unatoa katika 500,000 hata laki unasapoti watu. Anasema, je, tukimpa milioni 3? Je, milioni 10? Je, milioni 50? Lakini ukikuta mtu anapata hela, anasema mimi nangoja mpaka ziwe nyingi ndo nianze kusupport. Nyinyi mtaona mimi nina moyo mzuri sana. Mkono mtupu haulambwi. Fanya kitu. Fanya kitu na usingoje mpaka uwe nazo nyingi. Mimi sikuwahi kungoja niwe na hela nyingi. Mimi nakumbuka ujana wangu nilikuwa na suruali 2 na mashati mawili. Nikiwa kijana mdogo. Kila kijana mwenzangu nikimuona ana shida, ile suruali moja nampa na shati moja, mimi nabaki na moja. Nafua hilo kila siku. Kila siku nikienda kulala nalifua. Kesho nalivaa. Nikiwa na pea 2 nampa moja ya viatu. Mungu ananibariki. Leo hii nina viatu mpaka hata sielewi nilivaa mwaka gani. Leo nina suti mpaka sielewi. Yaani imeibidi kujenga nyumba ujaze suti zote, unapita kama supermarket unaangalia namna hii. Unaangalia ingine inakukumbusha, hii nilivaa mwaka 2007 hii. Unaona? Unaona vitu kama hivi. Lakini wema wa Mungu kwa kuanza kutumia kilicho kidogo. Biblia inasema wengine watatutangulia mbinguni. Wewe pia. Wewe pia. Kuna watu sasa hivi wana imani kuliko Wakristo. Kataeni sasa. Kuna watu wana imani, Waislamu sasa hivi wana imani sana. Wanapokuja hapa wana imani na nyinyi wenyewe mnaona. Wakristo mmekwama wapi? Wakristo mnabaki, oh, sisi Yesu alitufia. Muombeni afe na mara ya pili. Maana ile ya kwanza haitoshi. Kwa ule ugumu wa nini? Wa mioyo uliopo, ile ya kwanza naona haitoshi. Tulainike jamani, tulainike.
Wanasema kuna msemo mmoja unasema kubali yaishe. Kitu kama hicho. Kubali yaishe bwana. Mungu akishamuinua mtu kubali yaishe. Na mimi nawashukuruni sana Watanzania wengi nchi nzima, maana naona hata leo nimetumiwa gazeti lingine naambiwa naandikwa kila sehemu. Mawili eh? Leo ni mawili kila sehemu. Tena leo nitumia leo mmoja ni kutoka Zanzibar. Dereva wangu wa utalii wa Zanzibar ndo amenitumia. Ananiambia Sheikh, kule Zanzibar nikienda wananiita Sheikh. Wananijua vizuri kweli kweli. Nikishashuka tu kwenye, yani kule nashindwa hata kueleza. Naomba iwe story ya siku nyingine. Sheikh, kuna gazeti hapa. Wallahi unafanya mema sana. Kwa hiyo unaweza kuona nitoe tu shukrani zangu kwamba vyombo vyote vya habari mnaoandika andika hizi habari, lakini nawashukuru tu kwa sababu wengi mnaandika vitu vimenyooka vizuri. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia kwa mapenzi mema watu wote ambao mnafanya vizuri. I think mimi ndo mtu pekee duniani labda naweza kusema kabla sijafa nimewahi kuona mambo watu wakinipenda. Nadhani. Na inawezekana labda kuna wengine, lakini inawezekana.